Shalom, shalom watumishi wa Bwana popote unaponitazama ama kunisikiliza. Jina langu linaitwa Apostle Eliud Davis Bilali. Ninamtumikia Mungu katika mkoa wa Ruvuma, Songea, Tanzania. Ninaungana na watumishi wa Mungu walioandaa maombi haya ya mwezi mzima wa tano, nami ninajiungamanisha katika hiyo madhabahu kumsihi Mungu wa majeshi aonekane na atende mambo makubwa katikati yetu wa Tanzania na katikati ya dunia nzima. Ni janga ambalo limeipata dunia na kila mtu ana hofu, ana mashaka. Uhuru wa kuabudu umeondoka, kila mtu anahangaika anavyoweza kuhangaika. Lakini ninataka nikuambie kwamba pasipo maombi hatuwezi kuishinda corona. Tunaweza kuzingatia kanuni zote za afya ambazo tumepewa, lakini bado watu wakaangamia. Ni muhimu sana kuomba na kumsihi Mungu ili aonekane katika taifa letu, aonekane katika nchi yetu na aonekane katika dunia nzima. Wako watu ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Wengine wamesema tuliomba siku 7, watumishi wa Mungu walitangaza, lakini Mheshimiwa Rais pia alitangaza siku 3 za maombi, lakini hatujamwona Mungu huyo akifanya. Lakini nataka nikwambie yako mambo makubwa sana ambayo Mungu ameyatenda, ni vile tu hatuoni katika ulimwengu wa roho. Yamkini wangeangamia watu wengi sana, yamkini yangetokea maafa mengi sana, kwa sababu taifa liliomba na watu waliomba, Mungu akazuia. Ndio maana tuko hai hata sisi wengine leo. Yamkini hata ona nisikiliza, hukupaswa kuwa hai sasa hivi, lakini kwa sababu yale maombi ya siku 3 uko hai leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu, lakini pia tuna kila sababu ya kuendelea kuomba. Biblia imesema imewapasa, ni Yesu mwenyewe amesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unarudi nyuma? Mkristo wa kweli ni yule ambaye anasimama na imani yake sawasawa mpaka matokeo yametokea, matokeo mazuri yametokea. Ninaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapoomba maombi haya ni muhimu sana kumsihi Mungu aturehemu, atusamee. Yako makosa mengi ambayo tumeyafanya sisi watumishi wa Mungu. Kuna mahali hatukukaa sawa, kuna mahali hatukusikia maagizo ya Mungu, hatukufuata maagizo ya Mungu. Mungu ametuagiza kuifanya kazi yake, hatujaifanya kwa uaminifu. Kuna mahali tumefanya biashara kwenye huduma, kuna mahali tulipaswa kuwasaidia watu hatukuwasaidia. Kuna mahali tulipaswa kuomba na kufunga hatukuomba. Tumejali mambo yetu binafsi. Lakini pia kuna mahali ambapo tumeabudu miungu mingine, tumefanya uasherati, tumefanya uzinzi, tumetukana, tumeiba, na wengine ni Wakristo, ni watumishi wa Mungu. Mungu hapendezwi na hilo jambo, na ndio maana leo naona makanisa mengi yako tupu, hamna mtu anayesali. Kwa nini? Mungu anataka wote atuweke kwenye level moja, alafu tutafakari tujue kwamba kuna nini kimetokea nyuma, kuna jambo gani Mungu anataka tujifunze. Kwa nini leo hata makanisa makubwa ambayo yanajaza maelfu ya watu yamefungwa? Mungu anataka turudi nyuma, tumtafakari, tuone ni mahali gani ambapo tumekosea, ni mahali gani tusijihesabie haki. Yamkini tuko vizuri kabisa katika mambo ya kiroho, yamkini tunasaidia watu wengi sana, watu wengi sana wamefunguka, wamepona kupitia ministry zetu na huduma zetu, lakini kuna mahali yamkini tumemkosea Mungu, na ndio maana Mungu ameruhusu leo makanisa mengi yamefungwa, na yamkini hata Tanzania ikatokea hivyo jinsi ilivyotokea. Tusipoomba kwa bidii ili Mungu akasikia maombi yetu, akageuza, yamkini ana hasira, akageuza hasira yake, akaondoa kila kitu ambacho kinatupata leo. Yamkini Mungu anaweza akafanya tukiomba, tukimsii aturehemu na kututakasa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kumbe kuna mahali dhambi zetu zinauficha uso wa Mungu. Makosa yetu, maovu yetu yanasababisha Mungu akae mbali na sisi. Unapoomba rehema na toba juu ya kanisa, hata kama wewe unajiona uko sawa, jifanye wewe ndio umebeba hiyo dhambi, jifanye wewe ndio umechukua makosa ya wengine, peleka msalabani, peleka kwa Bwana Yesu. Omba rehema, omba utakaso, omba toba. Unajua kuna wakati mwingine damu za watu pasipo hatia zimemwagika, kuna vitu vingi vimefanyika vya kumkasirisha Mungu. Sisi tuombe rehema na toba, na tuwaombee watu wabadilike, wamuone Yesu Kristo, wamfuate Yesu Kristo, wamwamini Yesu Kristo. Lakini pia kuna jambo ambalo tunatakiwa la pili, kumsihi Mungu atusaidie, atuondolee hofu.
Wakristo wengi leo tuna hofu na mashaka, na watu wanaweza wakaulizwa, imani yenu iko wapi sasa? Kama Mkristo ambaye tulitegemea kwamba atakuwa na imani thabiti ya kusaidia watu wengine waondokane na hofu, lakini yeye mwenyewe ana hofu, na hofu ni dhambi. Kutokuwa na imani ni dhambi. Sijui kama tunaelewana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 26 kushuka chini kidogo, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini nataka ushike hilo neno hapo. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Watu wengi baada ya kuona upepo, tulikuwa tuna ujasiri kabisa kwamba tunaweza kuishinda korona Tanzania, tunaweza kushinda mauti Tanzania, tunaweza kushinda hatari yoyote ambayo imetumwa kwa njia moja ama nyingine na kuzimu, tunaweza kuishinda. Lakini tulipoona upepo kutoka nchi zingine, watu wakizidi kuangamia, watu wakizidi kupata shida juu ya korona, wakijifungia, sisi tukaogopa, tukaanza na sisi kuzama. Kwa nini tunazama? Ni kwa sababu tumehofu. Tumwite basi huyu Yesu atuokoe. Petro alipoona anazama, alimwita Yesu, akamshika mkono, akamrudisha mahali salama. Na sisi pia tumwite Yesu. Biblia imesema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini kuna mahali amesema kwenye Zaburi ya 23 chini pale, amesema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kuna mahali tunapitishwa Watanzania, kuna mahali tunapitishwa dunia, kwenye bonde la uvuli wa mauti. Pale ni mahali pa kupita tu. Biblia haijasema tukifika kwenye bonde la uvuli wa mauti tutalala hapo, tutafia hapo, tutamalizikia hapo. No, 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 no. Biblia imesema tujapopita. Kwa hiyo ni eneo la kupita tu. Lakini pia nataka nikuambie kwamba Yesu alishinda kifo na mauti. Hakuna nguvu kubwa katika ulimwengu kama nguvu ya ufufuo Yesu Kristo. Ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ni nguvu ambayo inanifanya leo mimi kama Mkristo nijidai kumwabudu huyu Yesu Kristo, kumbeba huyu Yesu Kristo, kumtangaza huyu Yesu Kristo kwamba yu hai, ameshinda mauti, ameshinda kuzimu. Kwa hiyo Wakristo wengi na watu wengi sana duniani wanaogopa mauti. Sasa hiyo mauti ambayo leo tunaiogopa, Yesu aliishinda. Kama Yesu aliishinda, kuna haja gani ya sisi kuogopa? Biblia imesema tunayo dhiki duniani, tunapita katika mapito magumu, lakini kwa kuwa Yesu alishinda ulimwengu, nasi tutashinda, nasi tutashinda. Hakuna haja ya kuwa na hofu. Hofu ndio ambayo shetani anaitumia ili kuwaangusha watu wengi, kuwaangamiza watu wengi. Lakini ukiwa na imani thabiti, hauwezi ukaanguka, hauwezi ukafa kwa korona, hauwezi ukafa. Tanzania itasimama. Nataka nikuambie, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Natamani niombe kwa dakika hizi chache zilizobaki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninakuinua, ninakutukuza. Ninalibariki jina lako takatifu, Mfalme Mungu wa majeshi. Sante kwa namna ambavyo Mungu umetulinda, umetutunza. Sante kwa namna ambavyo Bwana umetuangalia, umetupigania katika mwaka mzima. Tumeuona mkono wako, tumeona nguvu zako, tumeona uweza wako. Nami ninarudisha sifa na utukufu kwako Jehova. Sante kwa namna ambavyo umewapigania watumishi wako. Sante kwa namna ambavyo umepigania taifa letu. Sante kwa sababu umewapigania wote ambao Mungu wanakutazama, hawana matumaini, walipokuita ukasogea ukawasaidia. Nami Jehova ninarudisha sifa na utukufu kwako, maana ni wewe Mungu uliyetulinda na kututunza. Ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu mwema, ambaye siku zote anatuongoza kuomba, ambaye siku zote anatupa maono, anawafunulia watumishi wake maono ya kuomba na kuwekwa salama kwa nchi yetu. Jehova, ninarudisha sifa na utukufu kwako. Saa hii ninashuka Mbele zako katika madhabahu yako takatifu, nikiomba rehema na toba. E Bwana, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya Tanzania, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya rais, naomba rehema na toba kwa ajili ya mawaziri, naomba rehema na toba kwa ajili ya wabunge na viongozi mbalimbali kwenye ngazi ya mkoa na wilaya na vitongoji, mahali ambapo Bwana tumekwenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambapo hatukusikia sauti yako, mahali ambapo hatukufuata maagizo yako, ninakusihi kwa rehema yako na neema yako tusamehe. Ninawaleta viongozi wa dini, makuhani wako, ninawaleta mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, ninawaleta madhabahuni pako Jehova. Tumekukosa wewe, tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tumekukosea wewe Bwana. Mahali pengine ulitusemesha tulikataa, tulikuwa na kiburi, tukaona kwamba huduma zetu ni kubwa, hatukufata maagizo yako Jehova. Ninakusihi kwa rehema yako na neema yako tuhurumie tena e Bwana, tusamehe watoto wako Jehova. Ninawaleta Watanzania na watu wote wanaokuamini katika dunia nzima, nikiwaleta katika madhabahu yako takatifu Mfalme. Naomba rehema na toba e Bwana kwa ajili yao. Tumeabudu miungu mingine Jehova, tumetoa sadaka na kafara kwa miungu mingine, tukakuacha we Bwana. Tumekimbilia kwa waganga, waaguzi, wasoma nyota, tukakuacha we Bwana Mungu wa majeshi. Tumekimbilia visivyofaa e Bwana, tumefanya matambiko kwa mizimu, tukakuacha we Mungu wa majeshi. Leo tunapata tabu, ndio tumekumbuka kwamba we ni Mungu mwenye nguvu. Naomba rehema na toba e Bwana. Tumefanya uasherati, tumemwaga damu, tumefanya uzinzi, tumeua watu wasio na hatia e Bwana, tumefanya uzembe wa kila namna. Wakati mwingine ulituamsha usiku tuombe, tuligoma. Kumbe kuna watu wanaangamia, tungeomba wangepona. Kumbe kuna mambo mazito yanakuja, tungeomba tungepona. Mungu, ninakusihi kwa rehema yako na kwa neema yako, hurumia kanisa lako, hurumia watu wote, wote ambao wanatazama, wote ambao wanatufuatilia, wote ambao wanaingia katika maombi haya ya toba, wanaingia katika maombi ya kusii mkono wako. E Bwana, tuhurumie, geuza uso wako. Maovu ambayo yametutenga na wewe Bwana yaondoe katikati yetu, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa Roho yako Mtakatifu na moto, tutakase kwa neno lako, takasa miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Ondoa kila mapando ambayo Bwana wewe hukuyapanda, ondoa kila uchafu ambao Bwana wewe haukuweka ndani yetu, ondoa kila takataka ambayo imetutenganisha na wewe Bwana. Geuza uso wako uangalie tena taifa, geuza uso wako uangalie tena watumishi wako. Tazama makanisa mengi leo yako matupu. Leo siku hii makanisa mengi yako matupu, yamefungwa na watu wamekosa matumaini. Na kusihi Jehova, angalia tena kwa jicho lako la huruma, angalia tena dunia, angalia tena watoto wako, angalia tena taifa lako, angalia tena watu wako. Oh, wanalia kwa sababu ya mateso walio nayo, wanalia kwa sababu ya hofu, wanalia kwa sababu ya mauti. Hakuna msaada tena e Bwana, akili ya mwanadamu imefika mwisho. Ndipo tunageuka na kukuangalia we Mungu mwenye akili zisizochunguzika, mwenye akili kupita akili zote. Ni wewe Bwana unayeweza kutuokoa katika kila janga tunalokutana nalo. Wewe umesema tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya. Bwana Yesu, achilia nguvu mioyoni mwetu. Achilia nguvu kwa watumishi wako, achilia nguvu ya kuomba na kuomboleza, achilia nguvu ya kuomba na kuondoa hofu miongoni mwa watoto wako. Achilia hiyo nguvu yako e Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ramojene mokarabazerianana le franojeniande mokorabozere teshenianda le frataseteanojene monderiana le karabozene mojandere mozania morakure zenish lamoria dozerianta. Roho Mtakatifu, inua nafsi zilizokufa, inua nafsi zilizokata tamaa, inua nafsi zilizochoka, inua nafsi zilizochoka. Onekana kwa watoto wako, onekana kwa kanisa lako, onekana kwa watu wako, onekana kwa kila mmoja wako. Watu ni wagonjwa sahihi, wako na dalili za korona, wako na korona, wengine wanajihisi tu vibaya Jehova, wengine ni hofu, wanakufa. Ninatuma nguvu ya Roho wako Mtakatifu, nguvu ya Roho wako Mtakatifu iwatembelee sasa. Tembea kila mahali sasa, tembea kwenye karantini, tembea kwenye mahospitali. Wanaotaka kukata roho sahihi, na izuia roho ya mauti. Achia mtu huyo, achia kanisa la Bwana, achia Tanzania, achia mipaka yetu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, wewe ulishindwa kwa damu ya Yesu, ulishindwa kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Yesu alikushinda, alikupokonya funguo za mauti na kuzimu. Oh, bradezandere moshania nontara Manze lefradozeretesheneyande. E Bwana, gusa watoto wako sasa, hawa wanaoangamia katika dunia, wanaoangamia Tanzania, waguse sasa, wainue, waponye na kila hali mbaya, kila roho ya mauti iwaachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana unakwenda kutenda kwa utukufu wako. Asante e Bwana, maana unakwenda kujidhihirisha. Bariki watumishi wako e Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya huduma hii, waonekanie e Mfalme kwa utukufu wako, na katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu ni mwaminifu. Tunaendelea na maombi kwa siku zote 30 za mwezi wa 5. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumlilia Mungu. Nasi tuko katika kila mkoa tunamwomba Mungu. Tumekaa mahali fulani, tumejificha, tunamtafuta Mungu ili afanye. Amini kwamba Mungu atafanya. Jibebe katika imani, mwamini Yesu Kristo. Kumbuka mambo mangapi ambayo Yesu ameyafanya kwako. Kumbuka mambo mangapi ambayo Yesu amejidhihirisha kwako. Ulikuwa ufe, ulikuwa uangamie toka zamani kabla hata ya corona, lakini Yesu alikutoa akakushindia. Kwa nini leo akuache? Kwa nini leo atuache wa Tanzania? Hata tuacha, atatushika, atamshika rais, atashika mawaziri, atashika wabunge, atashika kila mmoja, na tutaona mkono wa Mungu ukitembea katikati yetu. Mungu akutie nguvu, ondoa hofu ndani yako, jivike nguvu, ingia kwenye maombi, endelea kuomba, endelea kuomba. Muda wangu mimi ni mchache wa kuomba hapa, lakini endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Mungu akubariki sana. Naitwa Apostle Bilali toka Songea. Amen.